Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imerusha makombora mazito huku ving'ora vikilia katika baadhi ya maeneo huko nchini Israel. Iran licha ya kwamba ipo katika kipindi cha sikukuu za Nowruz lakini pia na sikukuu ya Eid al-Fitri, lakini imeendeleza operesheni yake ya mapigano dhidi ya Israel na maeneo mengine katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Jeshi la Iran IRGC inasema mashambulizi ya maeneo yaliyolengwa katikati na kusini mwa Israel ikiwa ni pamoja na Tel Aviv na kambi za kijeshi za Marekani katika eneo hilo, ikidai kuwa yalifanyika kwa mafanikio kamili. Jeshi la Iran linasema tumefanikiwa kushambulia kambi nyingi za kijeshi za Israel. Iran imerusha wimbi la makombora huku ving'ora vikilia katika maeneo mengi katika taifa hilo la Kiyahudi. Iran imerusha mawimbi matano ya makombora huko nchini Israel. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim ambalo limeripoti. Ving'ora vilisikika huko Yerusalem, Galilaya, Haifa na maeneo mengi katika taifa hilo la Israel. Channel 12 ya Israel imeripoti. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu limesema kwamba shambulizi hilo lililotekelezwa dhidi ya shabaha katika maeneo ya kati ya kusini mwa Israel limefanikiwa kamili. IRGC imesema kwamba wakati huu ni wakati wa mapambano na kwamba itaendelea kuishambulia Israel hadi pale itakapoamua kuachana na mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Gazeti la kila siku la Yedioth Ahronoth la Israel limeripoti kuwa Iran ilirusha makombora kadhaa yenye vichwa vya kivita vya vishada kuelekea katika taifa hilo la Kiyahudi. Huduma ya dharura ya Israel ya Magen David Adom MDA ilisema hakukuwa na majeruhi wameripotiwa kutoka Haifa, hakukuwa na majeruhi walioripotiwa kutoka Haifa na kwamba hakuna matukio yasiyokuwa ya kawaida yaliyorekodiwa huko Yerusalem na mazingira yake. Licha ya kwamba haikuelezea uhalisia wa kile kilichoelezwa na IRGC juu ya kushambuliwa kwa kambi za kijeshi, lakini msemaji wa MDA kwa maana Magen David Adom alisema tu kwamba sasa Iran imefanya mashambulizi katika maeneo hayo ikiwa ni pamoja na maeneo ya Haifa, lakini hakuna majeruhi, ilieleza tu hivyo. Msemaji huyo alisema kwamba timu zilikuwa zikiwatibu idadi ndogo ya watu waliojeruhiwa wakati wakikimbia kwenye makazi na wengine wakiwa na wasiwasi. Ongezeko la kikanda limezidi kuongezeka kupamba moto tangu Marekani na Israel zilipoanzisha mashambulizi ya pamoja dhidi ya Iran mnamo Februari 28 na kuua takribani watu 300,000 hadi sasa, akiwemo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Iran imelipiza kisasi kwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora yaliyolenga Israel, Jordan, Iraq na nchi za Ghuba zinazohifadhi mali za kijeshi za Marekani na kusababisha hasara na uharibifu wa miundombinu huku yakivuruga masoko ya kimataifa na usafiri wa anga. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.